Mwakasege ndiye mpotoshaji namba moja wa neno la Mungu na maana ya neno la Mungu. Ndiye mpotoshaji mkuu aliye paralyze fahamu za watu. Amethubutu kumtaja Mwakasege kwa jina lake na mapungufu yake. Najua Mwakasege ni moja ya kiumbe ambaye inaonekana ni Mungu wa Tanzania. Yaani ukimgusa kiwango cha matusi unayotukanwa na pia na hatari, hatua ambazo utakuta tu kwamba pale ulichukuliwa hatua ile kwa sababu uligusa Mungu wa watu. Nimetaja mimi mara kadhaa nikasema kwa mujibu wa Biblia hii Mwakasege ndiye mpotoshaji namba moja wa neno la Mungu na maana ya neno la Mungu. Ndiye mpotoshaji mkuu aliye paralyze fahamu za watu zisiwe na huruma, yani tuwe na mirokora ambayo haina huruma, kwa sababu kuangaikia mtu anayeumia kwa macho haya, unapomuona kwa macho haya, kwa macho haya, Mwakasege na amefundisha kwamba ni kupigana vita kwenye ulimwengu wa mwili, kumwokoa mtu, kuangaikia, kutafuta kumwokoa, kumsaidia mtu anayeumizwa katika hali ambayo unaona hivi kwa macho, unaona hivi kwa macho. Mwakasege kwa sehemu kubwa amefundisha, na wengi wanaomwiga sauti mafundisho wanaiga kumsaidia mtu anayeumia unamuona kwa macho haya ni kimwili, ila kumwacha au anaumia na kufanya kile unachoita unaombea ni kiroho, ni kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Huo ni upotovu mkubwa sana dhidi ya ubinadamu. Biblia haiko hivyo. Biblia ilitaka ukimwona mwenzako anaumia, ana matatizo kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Ukimwona mwenzako anaumia kwa namna yoyote, simamisha shughuli zako zote, maombi yako yote weka pembeni, mahubiri mengine yote weka pembeni. Hakikisha unamuokoa yule kwa maneno yako ama kwa matendo yako, mtoe pale. Lakini Mwakasege ni mtu ambaye huwezi ukamwona akikemea mauaji ambao uhai wa mtu ndio msingi wa kiroho chake, akili yake, kimwili chake. Huwezi ukaona anakemea mauaji, anakemea wauaji, anakemea wala rushwa, anakemea wezi. Yaani huwezi ukaona anakemea wezi. Kuna vitu vinasemekana kwamba ndio kiroho, anasema hataji majina ya watu. Unamsoma Yuda kwenye Biblia, ni jina la mtu lile. Unamsoma Yakobo, unamsoma Stefano, unamsoma, ni majina ya watu yale. Wewe sema usemi mabaya wanayofanya watu sasa, kwa sababu aidha wewe mwenyewe ni mnufaika wa mabaya yale, kwa sababu silence means it is mine. Kimya kinamaanisha hicho ni changu, hayo ni maelekezo yangu, usiguse hapo, na nufaika na hicho. Lakini hiyo sio Biblia. Sio Biblia. Biblia na Yesu Kristo na Injili ya Yesu imetaka tuwe na huruma. Huruma ambayo ni physical. Unakuwa na huruma, mtu yoyote anakuona pale umemhurumia yule. Yaani inapofika mahala kuna mtu analia, kuna mtu anaumia, kuna mtu anapiga kelele, naumia huku, nateseka, ametekwa ndugu yangu, ameuawa ndugu yangu. Mhubiri unatakiwa usimamishe msafara pale, uanze kuzungumzia kifo kile, utekaji ule, mauaji yale, rushwa ile, wizi ule, na kuweka sawa maeneo. Huo ndio uhubiri akina Yesu walihubiri. Msingi wa kuhubiri ambao wanahubiri akina Mwakasege ni akina Yesu. Soma akina Yesu. Walipoliona tukio fulani la dhuluma, walianzia injili pale pale. Walipoona tukio fulani la maumivu, walianzia injili pale pale. Walianza kufanua pale pale kwamba hili sio zuri, jamii isiishi hivi, jamii isifanye hivi. Na akatokea yule mtu ambaye alisema jirani yangu ni nani? Akasema yule Msamaria ambaye alimkuta mtu amepigwa. Sasa haya hawachelewi kuyapeleka kiroho. Alipigwa kiroho. Haya, kama alipigwa kiroho, hiyo Hili lenyewe lililomkimbia hapa, Lilawi na likuhani lenyewe lilikimbia wapi? Yule aliyepigwa na majambazi pale akafika akapigwa, akaja kuhani akapita pembeni, akaja Mlawi akapita pembeni, akaja Msamaria akamsaidia kwa gharama zake, kwa kujihatarisha bila kuangalia ni kwa namna gani ambayo majambazi wale pengine wangemwataki na yeye akawa tayari kwamba sasa hatuwezi tukamwacha mtu kwenye maeneo kama haya. Akamhudumia kwa gharama zake, akasema na ninaporudi kama kuna gharama zitaongezeka nitazilipia. Yesu akauliza, ni nani jirani wa kweli wa mtu huyu? Sema ni yule aliyemhurumia. Akasema na ninyi muwe mnafanya hivi, na ninyi muwe mnasaidia watu hivi physically. Simamisha shughuli zako, misafara yako, mipango yako, ufunuo wako, Roho Mtakatifu wako, ulichopanga kuongea. Inapofika mara umemkuta mtu ameumia, mtu anateswa, mtu ametekwa, mtu ameuawa, mtu ameibiwa, mtu anaiba, simamisha mambo yako, sema habari hiyo. Hiyo ndio neno la Mungu, hiyo ndio huruma. Hii sasa ndio mwalimu wetu bwana, mwalimu wetu, mwalimu. Sasa jamaa hagusiki. Hagusiki. Yaani ukimgusa tu, hata tukachukua tukakaweka peke yake, ukimgusa yaani kama umegusa kifo yani. Sasa who are you by the way? Yaani wewe ni nani? Wewe ni nani? Yaani wewe mwanadamu, wewe nani? Nani wewe nani? Hamna. Usipoguswa kisawasawa kwa lugha ya kutosha, utakapokufa damu yako itatakwa mikononi mwetu. Kuna watu wengine tutakugusa tu kwamba hapana, my brother, unapotosha sana jamii, umeipotosha vya kutosha. Mungu zamani za ujinga aliona, alifanya kama asikii, lakini sasa awaambia watu tubuni. Zamani za ujinga. Siwezi kusahau hilo andiko lilihubiriwaga mwaka 92, si mkutano wa kwanza kule kwetu kule, sio 92, sio 94 ile. Aisoma mtumishi wa zamani za ujinga. Mungu alifanya kama haoni. Lakini sasa nawaambia watu tubuni. Siwezi kusahau mpaka kesho hiyo. Kuna vitu pengine ulishajieneza kama mwerezi wa Lebanon. Ulishajieneza ugusiki. Na pengine kila atakaye kugusa hawataelewa kapoteaje. Bwana. Hamna. Watu ni wa Mungu. Mamlaka zote za mamlaka ya mwisho anayo Mungu. Anayo Mungu na wewe kwa sababu ya mipango na namna ulivyojichomeka mahali. Sasa.